Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari unakuwa umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa hivi usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, wakienda kulitafuta kombe lingine la tano kwenye msimu huu, ikiwa mdhamini mkuu ni NBC, ukiweza kushuhudia akiweza kuweka mabilioni ya pesa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwenye kombe la FA wameweza kutupa karata yao kwa mara ya kwanza, ukiweza kushuhudia wakiweza kucheza dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa bao 1-0, Simba wakiweza kusonga hatua ya mbele baada ya kuweza kumtoa JKT Tanzania. Simba kumbuka, kwenye kombe hili ameweza kuchukua mara mbili mfululizo na akifanikiwa kuchukua hii atakuwa ni mara ya tatu. Huku kwenye klabu bingwa barani Afrika mambo ya msimu huu hayakwenda vizuri, ukiweza kushuhudia wakiweza kumaliza kwenye hatua ya awali kabisa baada ya kuweza kuondolewa dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka kule nchini Botswana. Sasa unafahamu baada ya mchezo wa kombe la shirikisho yani Azam Sports Federation Cup, sasa hivi wekundu Msimbazi wanatupa tena karata yao nyingine kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu kwamba mnyama Simba yuko nyuma akiwa nafasi ya pili, akiweza kuachwa kwa alama mbili tu na mpinzani wake. Hapa nazungumzia klabu ya Young African ambaye ana alama zake 20. Sasa Yanga wenyewe wana mchezo wao siku ya tarehe ngapi? Itakuwa tarehe 19, huku wekundu Msimbazi tarehe 18 wanaingia uwanjani dhidi ya watengeneza sukari. Hapo nazungumzia Kagera Sugar. Sasa kocha mkuu Pablo Franco ameweza kutangaza kuwakosa nyota hawa kadhaa ambao watawakosa kwenye mchezo huo, na kila mmoja na sababu zake ambazo zimemfanya aweze kukosa mchezo huo. Mtu wa kwanza kabisa hapa nazungumzia Engineer Tadeo Lwanga, engineer mkata umeme, yeye pia anakosekana katika mchezo huo baada ya kuweza kupata majeraha kwenye goti lake. Kwa hiyo sasa hivi yuko nje, ndio maana uweze kumsikia Tadeo Lwanga akiweza kutajwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu ya majeraha ambayo ameweza kumpata, ambayo anamfanya aweze kukaa muda mrefu nje kwa sababu ya kuweza kuyauguza. Huku Chris Mutshimba Mugalu pia ni miongoni mwa watu ambao wanakosekana katika mchezo huo kwa sababu na yeye majeraha ambayo aliweza kuyapata kwenye goti lake. Alikwenda nyumbani kwao DRC ya Kongo, lakini akaweza kurejea Tanzania, bado hajaweza kuingizwa kwenye mfumo wa kocha Pablo Franco, na ndio maana sasa hivi umeweza kushuhudia hata kwenye benchi la ufundi hayupo kwa sababu kile ambacho kocha Pablo Franco unaambiwa huenda msimu huu kwenye dirisha dogo usiweze kushuhudia uwepo wa Chris Mutshimba Mugalu. Huku mtu mwingine ambaye anakosekana katika mchezo huu unazungumzia Jonathan Mkude. Mkude unaambiwa kwamba yeye pia ana majeraha kwenye kifundo chake cha mguu aliyoyapata kwenye mazoezi ya mwisho. Kwa hiyo Mkude pia anakosekana katika mchezo huu. Amekuwa na kiwango kizuri kweli kweli msimu huu ukiweza kushuhudia mambo ambayo amekuwa akiweza kuyafanya chini ya kocha mkuu Pablo Franco, kama vile amekuja kuweza kumfufua kwenye ule ubora wake ambao alikuwa nao takriban kama misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo yeye pia anakosekana katika mchezo huo. Huku unazungumzia hapa John Raphael Bocco pia ni miongoni mwa watu ambao wanakosekana katika mchezo huo, na yeye baada ya kuweza kupata majeraha kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo yeye pia anakosekana katika Mchezo huu dhidi ya Kagera Sugar, mchezo muhimu kabisa kweli, ambao Simba anahitaji kuweza kupata alama tatu muhimu ili aweze kukaa pale kileleni. Kwa hiyo hawa ni nyota ambao wanakosekana katika mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar. Nadhani kukosekana kwa nyota hawa, klabu ya Wekundu wa Msimbazi itashinda kupata ushindi mbele ya hawa vijana wa Kagera. Hapo nazungumzia Kagera Sugar. Weka maoni yako kwenye upande wa comment.